Karibu. Good to see you.
Stone PK, long time.
Long time, my dear. You've lost kabisa, mambo ilienda vile ukazama.
Mimi siwezi zama, mimi ninakuanga huku kwa comment section nikijaribu kuwekea Bernard security.
Fantastic. Fantastic. Tuambie kitu.
Yeah. Ni hii ya huyu mtu anaitangwa deputy president ama anaitangwa nani huyu from Wamunyoro village in Mathira.
Gachieth, anaitanga Gachietha.
And it's very unfortunate that we come from the same county. But then one thing ningetaka kusema, nimeona akisema kutakuwa na homecoming ya Ruto. Sijui kama Ruto ametoka Embu, ametoka Meru, ametoka Murang'a, ama ametoka wapi. This guy Gachagua is desperate. Anataka hii tag ya kingpin. Na yeye mwenyewe walipokuwa wakifanya campaign walisema Ruto ndiye kingpin wa Mount Kenya. Sasa saa hizi he has been caught pants down. Tena ndiye anakuja kutuletea Ruto, anakuja kuletea watu kwa Mount Kenya, ndiye anakuja kuwaletea Ruto ati ni homecoming. I think Ruto homecoming ingekuwa Eldoret ama huko Sugoi, whatever, not in Mount Kenya. He's the same guy who is doing PR za kwenda kuomba huko Mount Kenya. Let him even go naked the whole country akiomba, ama aende apande pale KICC tumuone huko CBD akiomba. Anatuletea Ruto and he still wants the tag of kingpin. So which is which? This guy is not even a leader. Anakaa wale machifu wa hata in fact he should be a chief from Wamunyoro, from his village, Wamunyoro village, not even a deputy president. It's an insult. I would say so. He's so much confused because for that homecoming anakuja kuleta Ruto, it should have been yeye ndiye anakuja homecoming. Lakini sasa anataka tag ya kingpin na bado analeta Ruto. Which is which? And behind the curtains, we know what is happening. He's not at peace. Aliletewa bibi wa pili hapo. Sasa bibi hii siku ako kwa huyu bwana, siku hizi ako na bibi wa pili Gachagua. Sasa hajui which is which. And now being the first wife anachezwa, and he knows that. And he's still bringing this person to the UDA dada heads from Mount Kenya. Atuletee huyo ati ndiye kingpin. Na yeye ndiye anataka that tag. Where will he be in the next 5 years? As you can look, kama umemuona Stone PK, he looks so much confused. Anakaa kona stress na bado tunataka, in fact I wish them evil. Hakuna mambo natakia hii serikali kuwe mzuri. Hata kama ni mzuri amesema ati waende wajenge sijui choo 200. Hata si choo. These guys cannot, they cannot deliver anything. We know what they did. And it's our time now, the youths, to liberate this country. We need a revolution in this country. The kind of leadership we are seeing kutoka waingie kila uliona alisema when DCI, the former DCI Kinoti, Ruto mwenyewe alisema sijui aliissue press akasema I have received Kinoti ameresign. Juzi uliona akisema kwa hizo sijui za live hizo zenye alikuwa mnafanya interview, "I'm the one who sacked that guy Kinoti." Now which is which? Does this guy ama hao watu, do they think we are all incompetent ama we are clowns ama sisi ni wajinga sana? Because I think he's a master of double speaking.
Alisema yeye mwenyewe ame receive resignation letter ya DCI Kinoti. Juzi amesema yeye ndiye alimfuta kazi. Which is which? Tena amesema sijui kama sio yeye angeshinda hiyo nini ya wizi, unga ingekuwa 300. So how much should the unga cost now because he's the president? He should not be telling us if I were it not for me, the unga would have been high, the unga prices would have gone to 300 shillings. So sahii inafaa ikuwe pesa ngapi juu yeye ndiye president? Si atuambie basi a solution, not stories. Stories abunuwasi stories zile ngano cia marimo Stone PK tunazitanga hivyo. Till when these stories? Do they realize they are the one in they are the leaders? Yeye ndiye he's the country boss to bring solution. Si kushinda akituambia sijui tutatenga, sijui ni tutatenga ama ni tutatenga. Because for me, I don't even watch news. I don't even watch those guys. I see just things circulating on social media. Juu kuna uongo ingine. What kama hawa watu hata kama waliiba uchaguzi na they are doing the right thing, we don't have a problem. But si waibe uchaguzi na bado wanaendelea kutudanganya. Fake promises. By December, kila Mkenya atakuwa na bima ya NHIF free. December imeisha. You have not even heard anything from him. Cost of living sijui nini. Tulisema sio Ukraine, sio nini. Saa hii tena ameanza kusema sijui, sasa ndiye alisema hizo wakati ameapishwa ndo anajua Ukraine, hiyo vita ya Ukraine na Russia ndio imeleta, ilikuwa inafanya kukuwe na high cost of living. What about the subsidies? Hiyo pesa inaenda wapi? I want to ask those people who are borrowing those also the Hustler Fund. Wanasema ati sijui hiyo wanakatwa ni ya savings. How are you able to assess the savings? How much are you saving and how are you saving the money? Can you access the savings? Before you even borrow such loans, ask, you have to be intelligent. Can you access those savings? Serikali gani ati inakwambia ati we are saving for you? Kuna mahali wameweka kwa hiyo app yao ati una access savings zako, like the way you can access your bank account. But still people are buying such rice. It's very unfortunate. Sometimes if you get into a conversation with someone mwenye wa hiyo side ya UDA mwenye ameingiwa na hiyo uongo yao, you would rather go back, talk to your dog at home rather than argue with such some of them. Brainless. Watu wenye wafikiri, they can't see beyond. Hakuna makosa yeye mtu anaona. And this is something that we are going to, are we going to accept this to happen for the next 5 years? Tumewanyamazia na hii uongo. Kila kitu ni uongo. Kila sijui mara sijui stima. Saa hizi watu nunua token ya 1000 ulikuwa unapewa over 60 something units. Saa hii ni 37. And also this guy mwenye alileta this bottom up economic hii model, the anaitangwa na huyu David D. He's an incompetent economist. Kumbuka alipewa kazi na Kagame akamfuta in 3 months. Huyo ndio mnakuja kutuambia ati mambo ya bottom up. Bottom up hadi lini ikuwe bottom up it can be applicable in Africa? Hata kama ni US, it will still hiyo bottom up economic model, it will still need funding from the government. Na Kenya bado mnakopa pesa na bado mnatuletea mambo ya bottom up economy. Wamekopa pesa over 1 trillion in 3 months. Na umesikia Gachagua akisema wajakopa pesa kutoka waingie. Yani these people are lying in broad daylight. And I wonder how they feel when they get into their houses and they have children, facing their children, na wameshinda the whole day lying na wanadanganya mpaka kwa kanisa. I am a Christian, but I don't go to church. And I will take time to know the real men of God. Ile kitu hii watu wametuonyesha, the leaders we have right now, you cannot Be able to differentiate a good man of God na ile kanisa yenye utaweza ingia, kanisa yenye haijajiunganisha na hizi vitu za siasa. When they go to a church for a sermon, ni politics. Uwanja ni wao, wao ndio wako kwa pulpit, wao ndio wako kila mahali kama siafu. You wonder the kind of government we have. It's not even a government. It's the high time we do something. We need to do something. We cannot sit back and tudanganyangwe usiku na mchana. Waliiba uchaguzi, ni ukweli waliiba, but they should do the right thing. But then hawawezi iba uchaguzi na bado they are still making even the innocent people to suffer. They are not doing the right thing. Wameondoa subsidies, mara hii, mara ndio hiyo nini ya CIC. Maybe CIC, in my opinion, maybe they were funded by the CIC. They are one of the boss mwenye CIC aliwafund wakati wa campaign. Sasa na yeye akaambiwa nitakupea deal. Polisi wachukue hiyo nini insurance ya CIC. Na unajua kama unachukua insurance, you have to make sure kama kuna hospitali haziwezi chukua, kama uko na Madison insurance, if you have CIC, if uko na ile ya APA, lazima ukuwe ukijua ile hospitali yenye within your area inachukuanga hiyo medical cover. But you cannot come and tell a person this is what you are going to use CIC. Now that huyo polisi nimeona akinini hiyo nini social media, does it mean atatoka Nakuru akuje alete mtoto wake hadi Nairobi kwenye CIC kwenye ama ile hospitali iko karibu now in Nairobi? I think for a government venye ninaona kuna this guy wanakaa chini mtu, it's like they are running their own houses, their own homes. Akiamua hivi ndio anafanya hivyo ndo atafanya, and there is nothing you can do about it. Another thing I want to tell you guys, Gachagua is not our Mount Kenya, is not our Mount Kenya kingpin. He is the kingpin of the Gachagua's family from Wamunyoro village in Mathira constituency. Hakuna mambo ya kingpin hapo. He doesn't even have the aura ya kuwa ati ni leader. He's not even a leader. He's just a village elder. Wacha nisiongee sana, ni sitaki kupo. Bernard ako hapa na sitaki kutoka. Sitaki niongee nini, lakini we need to do something. We really need to do something. These lies, hizi uongo zimezidi. Hizi uongo zimezidi. Mara sijui mambo ya coffee, mara sijui ni maavocado, mara sijui nini. When will these people settle for one thing? At least, when will they start working? When? When will they start working? Uliona wakisema sijui Matiang'i anafanya sijui campaign kina Moshero. Si huyo anaitwa Murkomen, si alikuwa anapigia, anaenda kupiga campaign juzi ya Elgeyo Marakwet. So when they are doing things for them it's right, but when the others are doing wakifanya kitu, we are the ones who are wrong. We are in a deep mess in this country and we need to liberate this country now. And we need to criticize this government and they know. That's why wamekimbia kanisani kujificha huko. Na ndio uliona mkiambiwa muende Arizona, mara sijui muende Arizona, mara NHIF, mara sijui ni Hustler Fund, sijui wanapewa pesa ngapi, mara sijui mkaambiwa sijui kutakuwa na free wifi, and people are still buying this rice. It's sad. Ati sijui uende ujiandikishe, sijui utaenda Arizona. Do you think I mean, as a person mwenye ako na sense, ati umeambiwa ati umepata scholarship Arizona, do you think you are going to go to Arizona, which is in the United States of America, na baiskeli? Ama utapanda ndege? Ama you think the government will facilitate you with everything? Rice. Hizo ni vitu unasomea online na zingine utapata hata ni scam, ni za uongo. How many scholarships zenye mnashaiona zikiambiwa ati sijui you have been ati ingieni msomee online, hizi vitu za online?
Unafikiria ati utaenda Arizona, the government will facilitate everything for you to go to Arizona, uende usomee huko. Wewe ni wa UDA. I mean, I think we have a percentage of people who are on a reasoning leave. Watu wenye wafikiri, they are not reasoning for themselves. And sometimes they are having a conversation with these UDA people, and you'd better go back with your dog. Back when your dog barks back, you also bark at it back. Lakini si kuargue na hao watu wa UDA. You have a conversation with them, you end up losing your energy and also getting more pissed off because they are not thinking. They are on a reasoning leave. Thank you, Bernard.
Asante, asante, Bernard.